Hivi karibuni tulisikia taarifa na kuona video ya mwili wa Mtanzania aitwaye Nemes Tarimo ukiagwa na wanajeshi wa Wagner, lakini tukaambiwa mwili huo utaletwa nchini Tanzania, ila tarehe haikuwekwa hadharani. Lakini vile vile vyombo mbalimbali vya habari vya Tanzania vikaweza kuhoji familia ya Nemes Tarimo wakisema kwamba mtoto wao hakuwa mwanajeshi na hawajui imekuwaje akaenda kujiunga na jeshi hilo la Wagner. Sasa yote kwa yote, najua nawe ulikuwa unajiuliza imekuwaje, lakini taarifa tulizokuwa nazo ni kwamba alikuwa ni mfungwa huko nchini Urusi. Sasa siku ya Jumanne ya tarehe 24 mwezi wa kwanza mwaka 2023, waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki Dr. Stergomena Tax amesema mwili wa Mtanzania aliyefariki dunia vitani nchini Ukraine, Nemes Tarimo, umeondoka Urusi kuja nchini kwa ajili ya maziko. Kumbuka Tarimo aliuawa Oktoba 24 mwaka 2020.